Tupange msimamo wa vibonde. Kagera hawezi kuwa kwenye top 5. Wapo watu ambao wamekula 7 hapa, wamekula 8, jumla jumla hiyo watu wamechangia pointi 6. Kwa hiyo kwenye huo msimamo wa vibonde Kagera hawezi kuwa kwenye top 2 au top 3 au top 5, atakuwa yuko chini huko. Lakini wote ni vibonde kwa sababu tumewapiga na wametuchangia point za kutosha msimu huu. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza hakuna timu msimu huu haijaichangia Yanga point. Kagera peke yake ndio ilikuwa hatujashinda dhidi yao. Peke yao Kagera. Fuatilia, yes, ilikuwa tu wametoka sare ikabakia wao kufunga. Kwa hiyo tunaamini tumeshinda na tumemaliza timu zote kuzifunga msimu huu.
Okay. Pengine wewe umeenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Tumeona kocha Gamondi akilalamika sana kuna akiwa ameshika kibendera. Ni kipi ambacho alichokisema mara baada ya mchezo?
It's okay, it's okay. Huyu hataki kuzungumza. Makenya anakuja hapa kanuna. Mimi nafikiri jambo la Gamondi tumwachie Gamondi. Mimi sijaenda vyumbani, nilikuwa niko uwanjani na nyinyi, sijaenda kwa.
Hajazungumza chochote.
Lakini alivyokuja hapa, hata angekuja hapa angeweza kuruka na nyinyi vile vile. Naona kidogo leo mudi na mpanda hivi morale ya Kimasai. Angekuja hapa angeweza kuruka na nyinyi vile vile. Lakini tumwache, unajua ni pressure ya mechi, unajua tuko hatua za mwisho za kufukuzia uchampioni. Tukio likitokea kama hivi kwenye pitch, kibinadamu kocha anaweza kureact. Basi maisha hiyo ndio football. Maisha yanaendelea.
Kwa kumalizia, Ali, radhi nimechelewa.
Yeah.
Kupata ushindi kwenye mechi ngumu za aina hii inaashiria nini?
Usijali, usijali. Inaashiria Yanga anakwenda kuutwaa ubingwa. Hizi ni mechi ambazo watu wengine wangetema bungo hapa, lakini sisi tunapambana mpaka mwisho na inshallah tutapata matokeo mazuri.
Umezungumza kwamba kama mechi ya leo pengine ingekosa matokeo ingekuwa si vizuri, kwa sababu kesho wale ambao wanakaribia.
Kesho na kwenda uwanjani. Kesho nitangaze rasmi, kesho nakwenda Benjamin Mkapa. Ni Mkapa mechi eh?
Yeah.
Nakwenda Benjamin Mkapa na hakuna, haijawahi kutokea duniani mwanadamu akaenda uwanjani matokeo yote akamfurahisha. Kesho itakuwa mara ya kwanza. Yaani kesho mimi wakifunga mai wetu nitafurahi, akifunga Azam nitafurahi. Yaani nitakuwa nafurahia kila jambo kesho kwa sababu kila jambo lina faida nalo. Kwa hiyo kesho nakwenda na niwaambie mwenyekiti nakuja kufurahia mpira. Kila tukio mimi nitashangilia. Akifunga huyu nitashangilia, akifunga huyu nitashangilia, sasa nitashangilia. Yote hayanihusu hayo.
Lakini unatamani nani zaidi?
Kwa kutamani zaidi binafsi, sitaki mtu mwingine amguse mai wangu. Kwa hiyo mbona mnafurahia? Sitaki mtu mwingine amguse mai wangu. Ikiwezekana aachwe mpaka msimu ujao. Kwa hiyo kama Azam atafanikiwa kuto kumgusa mai wangu nitafurahi zaidi kwa sababu sitaki mtu mwingine amsumbue sumbue. Nishamalizana naye mimi imetosha.
Okay. Lakini pia tuliona Pacome
Yes, Pacome ndo mchezaji kama majeruhi anarudi kwenye timu hivyo. Unaanza kidogo kidogo, alitokea kutokea sub mechi mbili, leo kaanza kacha dakika 60. Anavyoelekea manake anazidi kupata fitness na inshallah atakuwa sawa na ataimarika zaidi kusaidia msimu huu.
malengo ya Paredi yanazidi kuimarika.
Malengo ya paredi yanazidi kuimarika na nafikiri tukitoka baada ya mechi yetu ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup nitakuja kuzungumza na nyinyi sasa rasmi mikakati, mipango ya paredi. Nimewaambia paredi ya mwaka huu ni paredi tofauti kabisa. Huu ni msimu ambao Yanga anakwenda kutoa ubingwa wake wa 30 wa ligi. Maana yake tutakwenda kufanya kitu cha tofauti kabisa. Nyie mnatujua Yanga hatunaga jambo dogo. Na huu ubingwa ni mkubwa kwetu. Kwa hiyo huu ni jambo kubwa tayari. Nitakuja kueleza each and everything ambacho tumekiandaa kwa ajili ya paredi msimu.
Sawa, mwenyekiti, injinia amerejea kutoka nchini Kongo. Ni safari yenye furaha kiasi gani kwa wananchi?
Sasa hilo swali limekuwa la mwisho, lakini nakuhakikishia itakuwa la kwanza kupandishwa.
Rais amerejea kutoka Kongo, yamezungumzwa mengi mitandaoni. Kauli yako kwa wananchi
Nimetoa kuwaambia leo mchana wenzenu na narudia kuwaambia safari ya Engineer Hersi kwenda Kongo ni safari yenye mafanikio makubwa kwa klabu yetu, na hivi karibuni, nasema hivi karibuni maana yake si muda mrefu, hivi karibuni nyie mtakwenda kuwa mashuhuda wa nini ambacho rais wa mpira Engineer Hersi Said kilimpeleka Kongo na kukutana na Moise Katumbi, na mtakwenda kujua manufaa makubwa ambayo kama Yanga tutayapata kwenye safari hii ya Engineer kwenda Kongo hivi karibuni. Yaani nikipiga hesabu ni siku 10 zijazo, mtakwenda kujua. Siku 10 zijazo mtakwenda kujua engineer na yale mafaili yake. Uliko na faili jeusi mliliona lile?
ilikuwa mawili.
Mawili, mtakuja kujua alifunika nini mule.
Sawa, swali la mwisho, kuna hili la Kibu Denis.
Swali la mwisho Kibu Denis kafanyaje?
Kuna hili la Kibu Denis.
Simjui.